Haya. Hapo. Okay, hapo. Hebu tafutieni sound gari ipite. Thank you.
Tafadhali tufungulie gari ya sound.
Haya. Haya, tunasikilizana huko nyuma. Makueni hoye! Nikisema Wiper, unanipa komboa Kenya. Wiper! Wiper! Leo jameni, wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Kukomboa nchi yao. Harambee! One time, harambee! Makueni mumeamua. Nyinyi ni one term. Hebu weka kidole juu mpaka Kasongo ajue kumekucha, kumekucha, kumekucha. Hey, chunga huyu wanaume asianguke. Pole pole tu. Akianguka utamshikilia. Leo Makueni mumevunja record. Mujipigie makofi. Ay, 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 ay. Yaani kokwithe iwata baito mwaseo mwaseo yenge na mwe tayari kukomboa Kenya. Basi na sisi tuna furaha. Weka mabango chini ndio wale wako kule watuone. Weka tu kwa heshima. Mabango tumeyaona. Tunataka picha moja ichukuliwe, Ruto ajue nchi imeenda. Si namna hiyo? Ruto na sisi tunasema vijana wachukue kadi ya kura, pige Ruto risasi moja kwa debe. Wangapi tayari kuchukua kadi ya kura wampige debe yeye? Kwa hivyo tunasema asante Makueni na gavana wenu na timu yenu ya Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa Mama County, tunasema asanteni sana. Mheshimiwa Susan Kiamba atafutiwe microphone atukaribishe. Mjumbe wa Makueni apatiwe microphone hapo, apatiwe microphone. Yule mama alisomea Ruto akamwambia hii maneno sipendi, sipendi. Huyo mama sipendi aseme jambo atukaribishe. Thank you.
Asante. Nikisema Wiper mseme komboa Kenya. Wiper! Wiper! Kwa niaba ya watu wa Makueni constituency ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha alternative government hapa kwetu Makueni, na tunasema hivi: Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Wacha tu niseme neno moja. Kasongo alituambia tuweke pesa yote eCitizen. Sisi wote tukaweka pesa eCitizen. Kumbe alikuwa na mpango yake. Tunasikia Auditor General akisema pesa anachukua ndogo ndogo, kubwa kubwa, hakuna pesa. Ndio unaona watoto wetu wanakosa pesa ya shule. Sasa tukisema hivi, auditor amesema hivi, Thwake Dam imepoteza 12.4 billion. Sasa ujumbe wangu ni huyu. Nataka kuambia Kasongo na watu wake, watu wa Makueni hatutaki mwolio. Tienda kiwucha Thwake.
Well done, well done.
Na maeke ũtũkua ufala.
Makofi.
Thank you and karibu.
Thank you. Basi kabla ya kualika my fellow principals, nitaanza of course, governor tukaribishe. 1 minute, tukaribishe na governor. 1 minute. Yeah. Thank you. Wapi microphone? Wapi microphone? Hey. Microphone hiyo.
Maito mwaseo no mwambotina ne mwatina sema one time harambee harambee ne mwana mubese ne momo kuna visa ne bato mina ndeto pabenge wa Yahuda penge wa Yahuda asai one time, one time.
One time. One time.
Asanteni, karibuni hapa hapa Makueni wote, ndio mwisho wa maneno hapa, ndio tunamaliza kila kitu.
Thank you.
Thank you.
Asanteni. Andu maituma wote mbethukisiai. Mbethukisiai. Nataka kumjibu William Ruto directly from Wote. Nimjibu si nimjibu? Ruto alisema ati atashinda sisi na kura milioni 2. I want to tell William Ruto, on behalf of the Kenyan people, we shall defeat you by excess of 5 million votes. The people have determined. Na jana wangapi waliniona kwa Nuringa nikiongea na Ruto? Tuko hakuna mchezo. Wakenya wamechoka. Punda amechoka. Kalonzo sio yule Raila ulikuwa unaibia kura. Si namna hiyo? Mara tatu wakaibia Raila kura, na mimi nikasema safari hii tutaungana, tutapindua hesabu, tukatafuta makuso. Si namna hiyo? Sasa hii hesabu kutoka Luo Nyanza kupitia hata hii Rift Valley ya Ruto, kupitia kwa Masaini kwenda upande wa Coast, wa Kenya wameamua it is revolution time. Ruto hakuna rais ambaye anaweza kusema amrisha watoto wake wapigwe risasi kwa miguu na akapona. It has never happened. Kwa hivyo mimi nawakaribisha ndugu zangu ma principals hapa wajihisi kwamba wako nyumbani, na sidhani kuna mtu mwenye haraka. Kwa hivyo Ruto ameharibu elimu ya watoto. Ni kweli si kweli? Hata walimu wenyewe syllabus iko namna gani, curriculum iko namna gani? Tutarekebisha ile elimu Kibaki na sisi tulianzisha free primary and compulsory, tutaregesha hiyo. Mimi nilikuwa waziri wa elimu, mnakumbuka? Matiang'i alikuwa waziri wa elimu, unakumbuka? Na sisi tutaregesha hata watoto wetu kwenda chuo kikuu, watapata mfumo wa kulipa karo through Higher Education Loans Board ambao mimi mwenyewe nilianzisha. Ameharibu mambo ya matibabu, hata anataka kunyakua mahospitali. Kama kwa mfano Moi Referral imeanguka, hata Nairobi Hospital imepigwa kelele wakarudisha. Alikuwa anachukua uwanja wa ndege. Mimi mwenyewe nikwenda kwa mahakama nikiwakilisha mjamaa huyu anaitwa Tony Gachoka, ambaye yeye ni mwanaume kabisa, achezi huyo. Tukatetea uwanja wa ndege ukarudishwa. Sasa tunatetea Safaricom. Ruto anataka pia kunyakua Safaricom, na hiyo Safaricom ndiyo angalau watoto wanajaribu kila namna, aende asiende? Wangapi wanasema aende? Kwa hivyo sisi tuko ngangari, ni wanania vinya takatumia ithanga emweze kanyamuka no tuko na ndeto ile inge mwe mone kiamanie yathwe yutwe meatha mukutho asia mukutho twemeatha ngata asia ngata baba ina ngwe nondo tunaendie twamata vya mwamanya iyoe na sio ino inge musiese si namna hiyo. Kwa hivyo leo ni leo, Makueni mmevunja record, na sasa nataka maprincipal Na ile ingine iletwe hapa. Kwanza nitambulishe members of parliament. Hapa kuna majority leader Mheshimiwa Robert Mbui, mjumbe wa Kathiani, huyo ni ile timu haiogopi. Hapa kuna Mheshimiwa Roysambu, Mheshimiwa Mwafrika kutoka Roysambu Nairobi. Hapa tuko na Mheshimiwa Kibasu, tumetupitia kwake Mbooni. Mheshimiwa Kibasu anajua kupasua, ndiye huyo. Hapa tuna Mheshimiwa, thank you, tuna Mheshimiwa Munyaka Muvango Muvangoni, anarudi huko Machakos.